Mikononi mwako niwe salama.
Twende, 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 twende. Oh, nifike mbinguni nimwone Daudi. Nifike mbinguni nimwone Gitonga. Nifike mbinguni nimwone Najemo. Nifike mbinguni nimwone Kiro. Baba nibebe, Yesu nibebe, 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 nifikishe mbinguni salama.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, e Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Oh, nibebe, nibebe, nibebe Baba.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, e Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Dunia ikinibeba, itangulia matatizo, Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba, itangulia matatizo, Yesu nibebe. Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze, nibebe, nifikishe mbinguni salama we.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, e Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Twende, twende. Vigelegele kwa Yesu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Twende, twende. Ai! Ruka, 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 ruka. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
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 Tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyemwangusha Farao kwa mapigo 10 ya.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyemwangusha Farao kwa mapigo 10 ya.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Twende, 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 twende. Mikono kwa Yesu. Mikono kwa Yesu. Mikono kwa Yesu. Mikono kwa Yesu. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Wina, wina, wina. Wina, wina, wina. Wina Yesu wi. Wina Yesu wi. Wina, wina, wina. Wina, wina, wina. Wina Yesu wi. Wina Yesu wi. Ai. Ruka kidogo. Kamata ngita ya Yesu tukisonga. Kamata ngita tukiinuka. Vigelegele, vigelegele. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Twende, twende, twende. Toa kitambaa, toa kitambaa, kitambaa, kitambaa. Napepea, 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 napepea. Vigelegele. Ai! Tusonge, tusonge. Tusonge. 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 Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Sioni muziki huko nyuma, twende. E Baba yangu wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
E Baba yangu wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
E Baba yangu wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
E kwa mema umetenda umenishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
E kwa makuu umetenda wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
E kwa mema umetenda wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
E Baba yangu wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba. E wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
E wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
E wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba.
Peperusha mikono kwa Yesu. Hey. Ai! Vigelegele. Shangwe tena na vigelegele. Twende chini, twende, twende. Yeah. Enda nasi baba na vitu. Twende msingi ndio hiyo. Chini, juu, twende, twende.
Chini, juu, chini, juu, chini, chini, juu, chini, juu.
Hebu kuja katikati. Sikii kelele. Shangwe, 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 shangwe. Muziki wa Yesu, muziki wa Yesu, muziki wa Yesu, muziki wa Yesu. Ndio, hiyo, ndio, hiyo. Ndio, hiyo, ndio, hiyo. Ndio, hiyo, ndio, hiyo. Ndio, hiyo, ndio, hiyo. Ndio, hiyo, ndio, hiyo.
Kelele wa walokole. Twende, twende. Weka style, twende. Woo. One, two, three, four. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako mahali popote ulipo. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante kwa sifa zako. Mwambie Bwana ni asante. Ni asante Yesu. Ni asante Yesu. Tunataka kuambia Bwana haijakuwa rahisi kufika hapa, ila ni mkono wake umetusaidia. Mkono wa Bwana umekusaidia. Hebu inua mikono yako juu. Ni pamoja na mimi. Haijawa kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, kufika hapa ni mkono wa Mungu beba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Oh, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Oh, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba. Oh, ni mkono wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ni mkono wa Mungu.
Inua mikono yako juu. Yes. Hapa kuna Bwana. Haleluya. Kuna uweza wa Roho Mtakatifu. Ninaomba sasa kila mmoja chukua nafasi, mwambie Bwana asante. Chukua nafasi, shukuru Bwana wa mabwana. Chukua nafasi ukaweze kumwambia Bwana akupe kibali. Mwambie Bwana akutangulie. Mwambie Bwana akupiganie. Mwambie Bwana akushindanie. Mwambie Bwana akuongoze. Neema ya Bwana ikatoshe. Neema ya Bwana ikashuke. Neema ya Bwana ikatawale. Piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe, piga kelele. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga.
Yes, Jehovah. Nena nasi. Yakaboshata. Nena nasi. Katika kimya. Yes. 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 Yes, Jehovah.
Ndio. Yes. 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 Yes, Jehovah. Yes. Yes. Dear Lord. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes, Lord. Aloboshata. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio, Lord. Hallelujah. Yes. Ndio. Ndio. Aha. Okay. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Shabaha. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes, Jehovah. Order. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Haya, wa kuthibitisha. Thibitisha. Ndio. Baba ushakata. Ndio. Kaboskete. Oh, yes. Ndio, Lord. Yes. We take it in the name of Jesus. Yes.
Yes. Ndio. Aha. Yes. Yakaburata. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Aha. It is the portion of this altar. Yes, Lord. Hallelujah. Dear Lord. Ndio. Dear Lord. Dear Lord. Hallelujah. Dear Lord. Yes. Dear Lord. Dear Lord. Yes, my Father. Yes. Yes, Lord. Asante Bwana. Tusimame kwa mbele zake Bwana. Jehova Mungu, wewe utawalaye milele.
Ndio Bwana.
Twasimama kwa amri yako.
Yes, my Father.
Hata kwa neno lako.
Yes, Lord.
Umenena mara ya kwanza.
Yes, my Father.
Na ukanena mara ya pili.
Yes, Lord.
Na ukathibitisha mara ya tatu. Ukamtuma mtumishi wako. Na ukamtuma hata kwa mataifa. Sasa wewe Mungu uliyeyanena mambo haya, tunakurudishia utukufu. Tunaliinua jina lako, kwa maana umesema hautawatuma watumishi wako Baba bure, bali utawatuma kwa maagizo yako. Na leo Bwana wa uzima, nakaribisha kibali na neema ya Mungu ikatembee na wao. Nakaribisha kibali na neema ya Mungu ikatembee na watumishi wako. Natamka Baba, neema yako ikathibitike, uweza wako ukathibitike, neema yako ikathibitike, uweza wako ukathibitike. Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo kwa hii madhabahu umenena nasi katika kinywa cha manabii. Unabii huo tumeomba Baba ukautie muhuri, ukathibitike daima dawama, ya kwamba hakuna atakayeharibu. Ulimwambia Timotheo ya kwamba kumbuke na mikono, the Presbyterians hands iliyowekelewa juu yake na neno la unabii lililotamkwa juu yake. Sasa leo Baba, tumelipokea hilo neno kama kanisa. Tumelipokea hilo neno kama kanisa, na tumekuruhusu Yawe ukathibitishe uwezo wako na nguvu zako. Baba tawala, Baba onekana, kwa jina la Yesu. Katika kusanyiko hili Mungu anatembelea watu. Kuna watu wamekuwa wakiota ndoto mbaya sana, lakini Bwana Mungu anatembea juu yao, hawaondolee hizo ndoto mbaya, hawaondolee hiyo vitu vinasimama na kuwapinga hata wakiwa wamelala. Leo katika jina la Yesu, Bwana wa matendo, ninakuruhusu sasa, pita katikati ya watu wako Baba, hao ambao wanaonewa na yule mwovu shaitani. Baba, naomba leo hizo ndoto mbaya zikafagiliwe na kuondoka juu ya maisha yao. Roho Mtakatifu, wewe uliyetia muhuri watu wako sasa, tembea sasa, kila ndoto mbaya leo zikavutwe, leo zikaondolewe. Kila maroho machafu yanapitia usiku wa manane, watu wako wakiwa wamelala, leo tunaondoa, leo tunakatilia mbali, leo tunavutilia mbali madhabahu yote. Roho wa Yesu tembea, Roho wa Yesu tembea, tembea sasa, tembea Mungu wangu, tembea, futa hizo ndoto mbaya katika jina la Yesu. Vuta hizo ndoto mbaya Ukaziondoe ndani yao. Wengine wanaota, wanaona watu waliokufa wakiwatembelea. Leo tunavuta hizo mashtaka na makomeo ya adui, kila magonjwa yaliyoinuliwa na adui shaitani kinyume na maisha ya watu wako, kuanzia leo Baba, kwa hii madhabahu, wema wako na uzuri wako ukapite. Jehova, pita ndani yao, pita ndani yao Jehova, pita ndani yao Yawe, pita ndani yao Baba, pita ndani yao, ondoa hiyo vikwazo, ondoa hiyo mateso, mkono wako ukatende kazi, neema yako ikatende kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, tuomba na hata nakushukuru. Muda wetu tukapate kuketi katika uwepo wa Bwana. Muda wetu umeyoyoma sana, na tutaenda kuutumia jinsi ulivyo. I will take the shortest time possible. But before I do that, I want to invite my sweetheart to come and say a word and also introduce to you our family, part of the family that are together with us. Others are in college, others are in high school, but the few who are together with us, she's going to introduce. So, can we put up our hands together in our Mother's Day as we welcome Mrs. Bishop? Somebody, oh, can we put up our hands together as we invite Mrs. Bishop? Yes, welcome.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu mchana wa leo. Bwana asifiwe. Hakika nashukuru Mungu ni kwa umbali ambao ametuleta. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii huduma ya Christ Lion of Judah, maana hakika Bwana ameitoa mbali. Nikitazama nyuma mahali ilianzia na nikiangalia siku ya leo, yale matendo Bwana ametenda katika hii huduma ya Christ Lion of Judah, hakika nasema yeye ni Ebeneza. Bwana asifiwe. Maana wakati tulianza ni wakati ambao ulikuwa mzito. Bwana asifiwe. Lakini Bwana hakuweza kutuacha. Bwana hakuweza kutupungukia. Tulipitia katika mioto, tulipitia katika mito. Bwana asifiwe. Kama vile Isaya inasema 43, tukianzia 1 kutelemuka. Bwana akamwambia Yakobo, "Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika mito, hakika mito haitaweza kugharikisha." Bwana asifiwe. Akamwambia, "Upitapo katika mioto, mioto haitaweza kukuunguza, wala miali ya moto haitaweza kukuteketeza." Bwana asifiwe. Hii huduma iliweza kupitia mambo kama hayo. Bwana asifiwe. 12 years ago. Bwana asifiwe. Na hakika tuko mahali hapa tunashuhudia ukuu wa Mungu. Tunashuhudia matendo ya Mungu makubwa. Bwana asifiwe. Hakika nimeingia mahali hapa si mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Hii ni mara ya pili. Na hakika nashukuru Mungu. Maana ninapoangalia huduma ya Christ Lion of Judah Revival Mlolongo, nasema huyo ni Mungu. Bwana asifiwe. Ameweza kumuinua mtumishi wake. Bwana asifiwe. Ameweza kumuinua Pastor Kitonga na hakika akaweza kumpatia huduma. Bwana asifiwe. Tuko na furaha sana tukiwa wazazi. Unaona mzazi, tuseme ukiwa we ni mzazi na umezaa mwana. Bwana asifiwe. Si unafurahianga wakati unaona huyo mtoto anafanikiwa? Bwana asifiwe. Hiyo ndio furaha yetu tukiwa wazazi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio furaha yetu tukiwa headquarter mahali pale. Hakika tumeweza kulea mtumishi wa Mungu pamoja na mke wake. Wamekuwa ni watumishi ambao wamekuwa waaminifu. Wametumikia kanisa ya Christ Lion of Judah headquarter zaidi ya miaka 12. Bwana asifiwe. Na hakika wameweza kujitolea. Walijitoa, wakasimama na mtumishi wa Mungu Bishop. Wakati huo mambo yalikuwa mazito, yaani mambo haikuwa rahisi kama wa leo. Bwana asifiwe. Kanisa ilikuwa chini, tulipitia mambo mengi, lakini Pastor, barikiwa sana Pastor Kitonga pamoja na Mrs. Pastor Frida. Bwana asifiwe. Pendwa, sio rahisi miaka 12 ukiwa headquarter, ukiwa umejitoa kwa mali, umejitoa kwa mwili, unafunga na kuomba. Bwana asifiwe. Hata nakumbuka kuko wakati mwingine tulikuwa tunajenga mahali ambapo tulikuwa tumehamia. Bwana asifiwe. Yaani tulikuwa tunajenga usiku na mchana. Na bado wakati huo Pastor Kitonga alikuwa Mlolongo. Bwana asifiwe. Walikuwa wanajitoa usiku na mchana, Wanatumikia Mungu. Wanatoka Pipeline kitu kama saa 10, watakuja hapa Mlolongo na asubuhi saa 4 wakuwa wamefika katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Unaona yale matendo alitenda, unaona ile kazi aliweza kufanya mahali hapo. Hakika Bwana naye ameweza kumkumbuka. Uwezi ukatenda mema Bwana akuachilie. Bwana asifiwe. Alitenda mema, alijitoa. Bwana asifiwe. Na hakika alipotenda mema Bwana akampa huduma. Bwana asifiwe. Akamuinua kiwango kingine. Na alipompea hayo maono, hakika akaweza kukuja mahali hapa. Bwana asifiwe. Nami ninapoangalia naona kama vile alijitoa, akasimama na mtumishi wa Mungu Mbisho, kanisa ikiwa chini ikaweza kupanda kiwango. Bwana asifiwe. Naye Bwana amempatia watendakazi. Bwana asifiwe. Amewapatia watendakazi ambao watakaosimama pamoja nami. Hii huduma ya Christ Lion of Judah Mlolongo itasonga mbali. Bwana asifiwe. Itaenda viwango vingine, itaenea kila mahali, hata itapika mataifa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu alijitoa kwa moyo. Kutumikia Mungu kwa moyo ni kitu kizuri sana. Usitumikie Mungu sababu ati unalipwa. Bwana asifiwe. Ama utumike ufike mahali pa kulalamika. Kazi ya Mungu hata unapofanya inanga majuto. Bwana asifiwe. Yaani Bwana anaweza kukosa kushuka saa hiyo unapotumika. Inaweza kuwa ni nzito kweli. Najua challenges ni nyingi katika kazi ya huduma. Lakini katika mambo hayo yote unapovumilia na unapoendelea na kutumikia huyo Mungu, siku moja atakukumbuka. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa maana amekumbuka watumishi wake. Najua wakati Pastor Kitonga alikuwa anatumika headquarter, hakuwa peke yake, alikuwa na mke wake. Labda walikuwa wanafika mahali wanasema tunataka kuenda kufanya jambo fulani katika headquarter. Alipokuwa anaambia Mrs. naye alimkumbalia. Bwana asifiwe. Walikumbatiana na wakasema ya kwamba wacha tutumike mahali pale. Siku moja tu, siku ya Mungu. Labda yeye hakujua kama kuko wakati utakaofika kama huu, kama siku ya leo, akaweze kuwa na huduma kama hii, na tena huduma kubwa. Bwana asifiwe. Ukiambiwa ya kwamba ijamaliza mwaka utakataa. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunashukuru Mungu, hata tukiwa headquarter tunashukuru Mungu. Sisi huwa tunawaombea sana na tunaombea mtumishi wa Mungu, au ni watoto wetu. Naweza sema Christ Lion of Judah, hakika tuko na furaha, tumezaa mwana. Bwana asifiwe. Naweza sema huyu ndio firstborn wetu. Bwana asifiwe. Kweli tuko na branches, lakini saa hii ndio tuko na firstborn. Bwana asifiwe. Na hakika tunashukuru Mungu. Mnafurahia? Mimi naona tu mnaniangalia, mnafurahia? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Bwana asifiwe. Mnafurahia pamoja na sisi? Tunafurahia na tunarudishia Mungu utukufu, maana ni yeye ametuleta umbali huu. Hii huduma inapozidi na kuendelea, Christ Lion of Judah, najua ya kwamba itasonga. Bwana asifiwe. Mpaka wakati Bwana alinena akasema ya kwamba anaenda kupeana branches ngapi? 7. Bwana asifiwe. Wakati huo hatukuwa na hii branch, sote tulikuwa headquarter. Bwana asifiwe. Tulikuwa na branch ya Kangemi, tunajua tuko na branch ya Kangemi, tuko na branch ya Embu. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba kuko branches 7. Bwana asifiwe. Na tuseme wakati huo kwa sababu hakukuwa na branch ya Mlolongo. Si unaona Mungu ameanza kutenda? Anasema yeye ni Mungu mwaminifu. Anapolisema jambo atalitimiza. Shetani apende asipende, lazima atatimiza. Bwana asifiwe. Na hakika nashukuru Mungu, watumishi wa Mungu, Bwana akazidi kuwabariki, akazidi na kuwatenda mema. Hakika mumetusapoti wakati tulikuwa chini, mumetushika mkono tukaona kanisa yenyewe. Hata ukiingia utaona yale matendo waliotenda mahali pale, haikuwa mchezo na haikuwa mzaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akawabariki sana. Pako jambo moja tu nataka kuongea. Bwana asifiwe. Nataka kuongea na mtu anaitwa mama. Bwana asifiwe. Siharibu wakati. Tachukua tu hata kama ni dakika 2. Bwana asifiwe. Mama ni mtu wa muhimu sana. Ukiwa mama katika nyumba, ukiwa mama katika huduma, ukiwa mama hata pale mahali pale nje, mama ni mtu wa muhimu sana. Bwana asifiwe. Tukisoma Psalms 68 verse 11, neno la Bwana likasema wanawake watangazao injili ni jeshi kubwa. Bwana asifiwe. Wamama oe! Wamama oe! Wamama oe! Wamama tuko na furaha. Sisi ni jeshi kubwa la Bwana la kubomoa ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Ya kuangusha madhabahu ya kuzimu. Usinje ukajidharau, usinje ukalala ukiwa mama. Bwana asifiwe. Na hata wamama wa nyumba hii, Tuseme Christ Lion of Judah Revival Mlolongo, tuko na Christ Lion of Judah Restoration Ministry Pipeline. Tuko, Bwana asifiwe. Najua hizo branches zingine sijui kama zimefika, lakini tukiitwa wamama, wacheni tukaweze kusimama imara. Maana sana sana unapotembea makanisa utakuta ya kwamba wamama ndio wengi, hata mahali hapa wamama ndio wengi. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa Bwana aliweza kututenga na akatuweka kuwa jeshi, sisi ni jeshi. Unaweza kuwa uko mdogo, lakini Bwana amekuweka kuwa jeshi kubwa sana ya kuangusha falme, ya kusambaratisha kazi ya adui. Kwa hivyo tusimame na mtumishi wa Mungu tukaweze kusapoti maono ambao Mungu aliweza kumpatia, mpakwa mafuta wa Mungu, tusilale usingizi wa kiroho. Bwana asifiwe. Tukaweze kusimama na wao. Najua watumishi ni wengi katika nyumba ya Mungu. Najua pako wale ambao wameweza kuwa walikuwa wageni, lakini naongea kuhusu mama. Hata kama wewe si wa mahali hapa, Bwana asifiwe. Ukiwa mahali huko, ukiwa katika ile huduma huko, simama na mtumishi wa Mungu. Funga na kuomba, msapoti kwa fedha, msapoti kwa mali yako. Bwana asifiwe. Simama na yeye, naye Mungu ataweza kusimama pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kuko wamama, yaani jeshi la Bwana liliweza kusimama kwa ajili ya Paul. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba yani kuko wamama waliosimama wakashindania injili. Mmoja alikuwa ni Clement pamoja na wengine. Maandiko inasema ya kwamba walishindania injili ya Paulo mpaka majina yao ikaandikwa katika kitabu cha uzima. Walikuwa wamejitoa kiwango gani? Hebu jiulize tu. Kiwango cha majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima, au ni watu walikuwa wamejitoa? Au ni watu walikuwa wamejitoa kwa moyo? Bwana asifiwe. Waliweza kushindania injili pamoja na Paul. Bwana asifiwe. Kuko wamama ambao waliweza kusimama huduma ya Yesu. Bwana asifiwe. Wakaweza kuandamana na Yesu katika vijiji na katika vijiji na miji. Bwana asifiwe. Waliandamana na Yesu katika vijiji na miji. Bwana asifiwe. Wakihubiri injili. Na maandiko inasema wengi wao walikuwa wagonjwa, wengi wao walikuwa wamepangawa, lakini kwa kule kujitoa kuweza kuandamana na Yesu katika ile huduma Yesu alikuwa amepewa, maandiko inasema wengi wao walipona na wengine wakaweza kutolewa pepo saba. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba tutakapojitoa tukiwa wamama, tusapoti kazi ya Mungu, tusimame na watumishi wa Mungu, hakika Bwana atatukumbuka. Haijalishi ni mambo gani au tunapitia, haijalishi ni ndoa imeleta shida, haijalishi ni kazi, haijalishi ni watoto, haijalishi hata kama ni fedha, Mungu atasimama, atafungua mlango. Kama siku ya leo vile hii mlango imefunguliwa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana ataenda kufungua milango kwa ajili ya maisha yetu na mahitaji yetu atakutana nayo. Bwana asifiwe. Namalizia. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu intercessor. Bwana asifiwe. Intercessor ni mtu wa maana sana. Mnaweza kuwa wawili ama watatu. Nashukuru Mungu nimetumika na Mrs. Pastor Kitonga. Bwana asifiwe. Hiyo miaka unasikia mtumishi wa Mungu ametumika zaidi ya 10 years and quarter. Tumetumika pamoja na Pastor Frida kwa hiyo miaka, tukiwa tumesimama kwa pengo mpaka hii injili imefika mahali imefika, mpaka hii huduma imefika mahali imefika. Bwana asifiwe. Hakika ni kupitia waliosimama. Na ndipo sasa nasema ya kwamba yani waombezi tusimame. Bwana asifiwe. Hiyo kitengo intercessor, tuseme kama ni pipeline ama ni Mlolongo, tusimame kwa pengo tukaweze kusimamisha watumishi wa Mungu. Tunaposoma Exodus chapter 17 verse 8, maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na Waamaleki na Waisraeli na walikuwa wanapigana vita. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Musa mikono yake ilikuwa juu, Waisraeli walikuwa wanashinda. Lakini wakati mikono alitelemusha chini, Waamaleki walikuwa wanashinda. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba hapo Musa aliweza kumuita Joshua, akamwambia ya kwamba nataka sasa uende ukapigane vita. Bwana asifiwe. Na akamwambia ya kwamba enda uchukuao watu ukapigane vita, nami nitaweza kuwa mahali nitapanda katika mlima. Bwana asifiwe. Na hapo nitaweza kuinua mikono yangu. Lakini maandiko inasema kulikuwa na watu wawili ambao waliweza kusaidia mtumishi wa Mungu Musa, maana angeweza peke yake. Bwana asifiwe. Kazi ya injili ni nzito na ni ngumu, mchungaji peke yake hawezi. Bwana asifiwe. Na hapo maandiko inasema ya kwamba Haruni na Huri hakika waliweza kutembea pamoja na Musa.
Wakaenda wakachukua njiwe, maana angeweza. Alikuwa anainua mikono, anafika mahali anachoka, mikono anatelemusha, sababu mikono yake ilikuwa mizito. Lakini maandiko inasema ya kwamba Huri na Aroni na Huri walienda wakachukua njiwe, wakamletea akakalia. Bwana asifiwe. Na alipokalia wakashikilia mkono moja na mwingine akashikilia mkono moja, wakadhibiti ile mikono ya Musa. Na hakika walipodhibiti ile mikono ya Musa, Waisraeli walishinda. Bwana asifiwe. Kumaanisha watumishi wa Mungu wanahitaji watu, wanahitaji waombezi, tukaweze kusimama, tukaweze kuwashikilia mikono, tufunge na tuombe. Bwana asifiwe. Na hakika Bwana ataweza kutenda. Bwana asifiwe. Hakika nashukuru Mungu kuona tumefika mahali hapa. Nashukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana, umetuheshimisha kuona kiwango ambacho kuweza kuaminia mtumishi wako mahali hapa, madhabahu kama hii. Unajua ni kuheshimisha baba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana awabariki sana kwa ajili ya hiyo heshima, na Bwana akawatende mema. Bwana asifiwe. Niko na familia. Bwana asifiwe. Niko na familia, niko na watoto wanne. Bwana asifiwe. Tuko na first born Elisha Eleli Mwaniki, na tuko na Prudence Wema, Patience Bravo na Precious Dibora. Bwana asifiwe. Siwaoni hapa lakini wameweza kuwasalimia. Wako. Bwana asifiwe. Wacha wakuje wakaweze kutusalimia. Karibuni. Karibuni mkaweze kutusalimia. Hiyo ni familia yangu. Wengine wako na wengine hawako. Wengine wako shule. Bwana asifiwe. Mpatie microphone akaweze kuwasalimia.
Praise God, Church.
Amen.
Praise God again. Amen. My name is Patience Bravo Mwaniki. Nimefurahi kuwa kwa nyumba ya Bwana. Nasikia tu vizuri ni mwana mom and dad. Thank you so much and be blessed.
Bwana asifiwe. Sitaweza kuendelea sana kwa muda, lakini naomba Bwana akawabariki nyinyi wote na tukazidi kushikana mikono, kazi ya Mungu tukapeleke mbele. Amen.
Haleluya. Simama kidogo. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka tu all of us, maana event kubwa ni ya huku, but I want all of us to just wish any mother around us a happy Mother's Day. Amen. Just turn to your neighbor who is a mother. Just say, come here, come here, my dear. Oh, hallelujah. Hey, that is what you can do. Nyinyi mumepewa nafasi kwa uso wa dunia. Oh, come here, my dear. Yeah, I wish you a happy Mother's Day, dear. I love you. You are a good woman. God bless you. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, we must be a people of family. Hallelujah. The church is made up of a family. Hallelujah. There is nothing we can do to allow our family go astray. We need to allow our family to be together with us. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tutakubali familia sikuwe pamoja nasi, maisha yetu yatakuwa yamebarikiwa. Sema amina. Nionyeshe mtu anakaa ameviwa. Nionyeshe mtu ambaye anakaa lonely. Nionyeshe mtu ambaye anasikia kukata tamaa. A person who has no family. But if you're a man and a woman of family, stick there, hold there, be strong there. God is going to bless that family. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua siku ni fupi, lakini maneno mazuri ni lazima tuendelee kuyasema. Sema amina. I first of all appreciate the man of God, Askofu. May God bless you so much. Kutoka Mombasa kukuja hapa because of a son is not an easy thing. Bwana asifiwe sana. So kabla sijakuwa na yeye, alikuwa na wewe, na ninakutambua. I salute you, man of God. Amina. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni kusema ya kwamba kazi ya Mungu lazima iendelee. Kama our bishop hajakuwa hapa Nairobi, mimi nimekuwa hapa Nairobi.
Kwa hivyo ile kazi tumefanya na mtumishi wa Mungu, hata kabla sijanena injili, unajua injili ni ku climax, but relationship ina matter very fast. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nipe sikio, mwana wa nyumba hii, wewe umebarikiwa. Nipe sikio, a leader in the church, wewe umebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. I want to say, urafiki wangu na Pastor Gabriel sio miaka 2 na sio 3, more than 12 years. Sema amina. Ukiangalia mtoto wa miaka 12 utaniambia ya kwamba kwa kweli huyo mzazi amefanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetumika pamoja na mtumishi wa Mungu kwa hiyo miaka, tukiwa tunafanya kazi pamoja. And in the ministry, our service as being as a brother and a brother. Not a bishop and a pastor. Is it true, man of God? A brother and a brother. Sema amina. And that is why we have gone to this far. Hakuna mambo ya kupiga kandi za hapa nyuma, hapana. Kutoka wakati tulishikamana, sisi mambo yetu tunaweka hadharani. Na kile kijamfurahisha, hata mimi hakijanifurahisha. Bwana asifiwe sana. Na kile kimemfurahisha, mimi kimenifurahisha. Kanisa la headquarter tulipokuwa tunajenga, yeye ndiye alikuwa pastor na development leader. Na tulipokaa chini tuka come up na plan ya vile tutajenga kanisa. Tukachora, tukachora the final draft, tukaweka pamoja. Akaniambia, "Bishop, tuende in this vision. Tuende namna hii." Ukiangalia kanisa la Christ Lion of Judah and the Revival Ministry Mlolongo, na uangalie kanisa la Christ Lion of Judah and Restoration Ministry Pipeline Embakasi, zinafanana. Si useme amina? Structure wise tunafanana. Si useme amina? Hallelujah. The other beauty ambazo zimewekwa, tunasemekana ya kwamba nyumba hujengwa, lakini mtu ndiye hujaza vitu vizuri. Huku kumejazwa vitu vizuri. Makofi kwa Bwana Yesu. Na vile kuna vitu vizuri, pia kuwe na watu wazuri. Na watu wazuri pia wamejaa kwa nyumba hii, tuwapigie makofi. Unajua, hii kazi ya Mungu tusijidanganyeni wapendwa. Nimesema ni kama family. Nilicheki siku ingine kijana yetu walipokuwa anaenda college. Amen. Wakati alikuwa anaenda mbali na sisi, kijana akasema, "Jua daddy, kule nitakodesha nyumba. Kwa hivyo nitahitaji kitanda." Nikatafuta kitanda. "Daddy, kule nitahitaji gas. Nitafutie gas." Nikanunua gas. "Daddy, kule ningetaka tu, kwa sababu na nikisoma, yeye ni mtu amesomea kompyuta kiasi kubwa sana. Ningetaka kuwa naona skrini mzuri nikiweka vitu pale kwa lap yangu nafanya kazi clearly." Ka TV nilikuwa nayo ya zamani, pastor, nilipeana. Bwana Yesu apewe sifa. Mama akaenda kwa mama akamwambia, "Mama, yeah, nataka kwenda na nitapika kwa ile nyumba. Ninataka masufuria na nataka masahani na nataka vijiko, nataka vyote." Mama naye akamwambia, "Okay." Katika the best, akaingia kwa ile cupboard, akamtolea sufuria tatu, akamtolea sahani mbili, akamtolea vikombe, akampatia. Na akapata kwenda shule. Na alipoenda shule, mahali alienda, mimi nilienda na nikaona, na tukaweka vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea juu ya huduma, unashindwa natoka wapi? Nataka kusema wapendwa, huduma inajengwa na upendo wa mzazi. Si useme amina? Pasipo na upendo wa mzazi, kuna kachumba Mungu aliniambia lazima tumalize katika nchi. Hata mtoto wako wa kiroho ameinuka, anaenda kufungua kanisa, unaanza kumuita a rebel. We are not giving birth to couples. We are not giving birth to rebels. We are giving birth to sons and daughters. Suseme amina. Kwa hivyo wewe uko hapa, uelewe ya kwamba kazi ya Mungu itatendeka. Suseme amina. Na tuzai, yani mapooza, sisi tunazaa wanadamu. Sema amina. That is why as a father, nilipo learn na ile kazi nilifanyia kijana yangu, Mungu akawa ananionya mara kwa mara. Akaniambia, listen my son, unaenda kupeana watoto wakafanye kazi. Na hawa watoto haitakuwa rahisi. Kazi ya huduma watakuhitaji, watahitaji yule mwingine. Si useme amina. Lazima wewe kama baba utawapatia baraka ya baba. Hiyo dunia anayoenda huyo mtoto haijui, wewe ndio unaijua. Na kama utampatia baraka na mwelekeo, Mungu atatenda. Sema amina. Sisi tumetoka mbali, hamjui. Kabla hii nyumba haijajengwa, hujui kulikuwa nini hapa. Mimi najua kulikuwa nini. Na nilikuja nikaweka hatua zangu, nikatembea hii kona ya choo mpaka kule. Hata kule wakati ilikuwa imepomoka, karibu tuingie ndani. Unajua tuna uzito na basa. Kwenda kukanyanga hivi, karibu tutoboke kwa shimo. Nikamwambia hii ndio sasa mapito ya huduma. Tukapita kwa kona ile nikatia mafuta, kona hii nikatia mafuta, katikati hapa nikatia mafuta, kona ile nikatia mafuta, ile ingine nikatia mafuta. Nikaambia Mungu, hapa patasimama kitu kikubwa. Hapa patasimama kazi kubwa. Hapa Mungu atatenda kwa matendo. Hapa Mungu ataponya magonjwa. Hapa watu wataokolewa, watapata mahali pa kuingia. Na nikaacha kazi ya Mungu, nikamwambia pastor, endelea sasa. Sema amina. Kazi ikaanza, si useme amina. Halo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni tu masufuria tunapeana, hiyo ni ngazi tunapeana bado. Sema amina. Si useme amina. Halo. Bwana asifiwe sana. Wewe unaogopanga huduma ya kwamba ukisema utaenda kutumika, huyu baba anaweza toa jicho ukimbie mbio. Kama unataka kutumika, lazima tukupatie amani na baraka. Hata huyu my son ya Duncan Mutua alipokuwa anaondoka, nilisimama kwa kanisa nikawaambia kanisa, nipeni sadaka tusindikishe huyu mwana. Nilifanya sikufanya? Si useme amina. Katika huduma, let us not create enmity. Let us create sons and daughters. Geukia mwenzako mwambie sons and daughters. Wacheni tujenge wana wa kiroho, wana wa kiume na wa kike, asema Bwana, wakapeleke injili. Si useme amen. Kutoka hapo nikamwambia sasa nitasimama kwa maombi. Mimi na mama yao hapa tulikuwa na siku tumetenga za kufunga, tukiinua kazi ikafanyike. Na mara nainua simu, mara nikiongeleshwa usiku namwambia tuombe. Hey, mpaka mahali ambapo tumefika. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe kama baba unapeananga na moyo? Si useme amina. Una release kwa moyo. Maana kuna watu wana release kwa kinyongo na hasira kubwa na uchungu na ghadhabu. I want to say God has done too much to us that we cannot look back. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pokea salamu pastor ya Pastor David Mugendi. Kuna kazi ilikuwa inafanyika ambao angeweza kuacha, lakini aliniambia nikusalimie na akaniambia atatuma ripoti ya kuchangia. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. I also communicated with the bishop kule Embu, anayeshikilia kanisa la Embu County, naye akaniambia nisalimiane, na akasema very soon mnakutana personally na atakuambia vile anataka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. We as brothers, we are standing to serve God. Sema amina. Paulo na Timotheo, watumishi wake Mungu, Akasema pale chini, pamoja na wazee wa kanisa na mashemasi na pamoja na wale wote walio katika mwili wa Kristo. A church is united in the pillars of the family. Hallelujah. Kama tutakubali familia zisonge mbele, tutapata kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Another thing, nilipokuwa namrelease Pastor Gitonga, yeye peke yake tu ndiye alisimama kwa madhabahu na mimi nikamtuma. Tukatamka, akakumbatiwa na my son here, anaitwa Newton, akasema asante. Na kutoka hapo mimi nikanyamaza kama baba. Muuliza mwenzako, unaweza nyamaza kama baba? Haleluya. Na kwa kuwa tumetumika miaka mingi, kuna baadhi ya wandugu wapendwa wetu tulikuwa na wao pale, wakati wa Roho ya Bwana wakakubali wakuje wasimame na mtumishi wa Mungu at the humble beginning. Wao hawajijui walitumwa na Mungu wakuje wasimame naye at the humble beginning. Mimi sikukwambia enda, lakini walitumwa na nani? We niambieni, walitumwa na nani? Hiyo ni tusahani na tusufuria tule mama alipea Elisha. Si useme amina. Si useme amen. Bwana asifiwe sana. Na kutoka hapo, labda mwingine akafikiria, sasa bishop ndiye atakuja pale kutia kanisa mafuta, sasa itakuwaje? As we stood, my son Pastor Ngap, tuliongea na yeye wakati ule nilimuita, nikamwambia nitembelee kwa nyumba sasa tuongee. Nikamwambia, listen my son, hatutawahi pitana na wewe kwa sababu ya watu tunaita washirika wetu. Si useme amina. Si usipigie Mungu makofi. Nikamwambia hatutawahi pitana, maana ule ambaye alikuwa pamoja na baba amesikia ya kwamba maono hii ya pastor inafaa mtu wa kuisupport na aende atasupport kazi ya Mungu. Sema amina. Si ati amekuja kuharibu. Dada Roslyn, haujakuja kuharibu, unafanya kazi mzuri. Tumpigie makofi. Haleluya. Na kwa sababu ni kazi mzuri inafanyika, listen to me, hakuna kitu embarrassing kwa huduma kama umekuja unasimama peke yake, hauna mtu hata wa kukupea chupa ya maji. Lakini wakati Mungu amekupea wandugu wawili kutoka kwa nyumba ya baba, na baba akanyamaza na akasema all the blessing. Bwana asifiwe sana. Halo? Nimenyamaza. Ukitaka kupiga makofi upige, ukitaka kumwambia Mungu asante umwambie asante. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. So katika hii kazi ya Mungu hatuna kinyongo, hatuna vita. What we are doing is the work of the ministry. Ni Kristo anaenea, ni kazi ya injili inafanyika. Sema amina. Siku moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo akaongea. Bwana asifiwe sana. Najua kile anangojea nihubiri. Ninahubiri. Leo ni siku kubwa, siwezi kuja kupiga injili Yohana akatengeneza. Leo nakuja pole pole. Sema amina. Haleluya. Yesu akakuta kuna, yani Paulo akakuta kuna mashindano iko mahali. Sema amina. Watu wakawa wana mashindano na mvutano. Biblia inasema Paulo, wengine watumishi wa Mungu wa shirika wakasema sisi ni wa Paulo. Sema amina. Wakataka Paulo ajisikie, ajipige kifua, aseme yes, hawa ni wangu. Wengine wakasimama wakasema sisi ni wa Apolos. Sisi unajua tunajua kuweka misingi ya Torati. Tunaweza kuweka neno sawa sawa. We are Apollos. Sisi ni wa Apolo. Na wengine wakasimama wakajipiga kifua wasema sisi nasi ni wa Petero, ni wa Kefa. Sema amina. Na maandiko inasema kila mmoja akavuta pande yake. Mwamba ngozi. Nauliza, mwamba ngozi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwamba ngozi wa ndugu zetu Bishop kule katika mji wa kule Kisiwani, ule Mombasa, wanasema mwamba ngozi huvuta kwake. Bwana asifiwe sana. Wale wakafanya hivyo. Naye Paulo aliyekuwa mtume wa Mungu aliyetiliwa mafuta na kuhani na baba katika kazi ya injili, akasimama akamwambia, Mwambie mwenzako, eh, eh. Mwambie, eh, eh. Eh, mwambie, eh. Mwambie, eh, eh. Kamwambia wacha kidogo. Ati mumesemaje? Wa Paulo. Na wengine wa Apolo. Na wengine wa Kefa. Kaambia sikizeni wandugu. Hapa hakuna kitu cha Paulo. Hapa hakuna kitu cha Kefa. Hapa hakuna kitu cha huyu anaitwa nani? Apolo. Akasema hao watu wote ni wajoli wa kazi. Paulo alifanya nini? Paulo alipanda mbegu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Apolo akamiminia maji. Ehe, naye Kefa akalea katika ile utumishi wa kuwa kuhani. Naye Yesu Kristo aliye mwenye hao watu ndiye aliwakuza. Situpigie Bwana Yesu makofi. Kuwa baba ni kuelewa hapa hakuna kitu cha kupishania, hakuna kitu cha kupigania. Hii kazi ni ya mwenyewe. Si useme mimi ni mali yake. Haleluya. Sisi tumewekwa kama wajoli wa kazi. Sema amina. Brother, our brotherly love with the pastor imetoka mbali. Hata kwa theology katika degree we graduated together. We did the same ceremony in the church, the same of us. Si useme amina. Hallelujah. Our brother was there, Pastor Nyaga. He was there. We graduated together. We celebrated the event together. Na tukakata keki moja. Si useme amina. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kazi ya Mungu ni undugu na upendo, naye Mungu ataonekana, na kazi ya miujiza na ishara itathibitika. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Wakati I was graduating with a doctorate, because I've graduated with a doctorate, the doctorate of divinity in the work of the ministry and the leadership. My pastor was the one who gave a testimony that he knows me. Ninawaangalia tu. I'm looking at you. Mwenye alitoa ushuhuda ya kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, nimemjua katika kazi ya Mungu, nimemjua katika uaminifu wa hii kazi. The one who gave a testimony before the lecturers and the chancellor of the university is my pastor. Muulize mwenzako sasa, wewe unaweza tenganisha bishop na huyu pastor kweli? Muulize mwenzako, unaweza tenganisha huyu bishop na huyu pastor? Hapana. Why? Because we are doing it deliberately because of God. Sema amina. Na kile kitu kinaendelea hapa, tunafurahi. Dada Magida, tunafurahi. We are happy. Very happy. Sema amina. Na kile tunatenda kule headquarter, we are also very happy. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo ni siku ya furaha. We came to celebrate the man of God. We came to celebrate the altar. We came to celebrate what God is doing. Sema amina. Hallelujah. And that is why we have a reason to say thank you to our mighty God. Tuseme asante kwa Mungu. Can everybody over say thank you, God? Thank you for what you have done. He has done mighty and powerful things. Sema amina. Whom do you say Pastor Gitonga is? Matthew chapter 16 verses 13. Tusome. Ujumbe wa leo unauliza, whom do you say Pastor Gitonga is? Whom do you say? Yes. Unasema yeye ni nani? Sema amina. Hiyo ni wewe utajijibu. You must know. Lazima ujue. Lazima ujue mpendwa. Hey, hey, hallelujah. Lazima ujijue wewe ni nani. Na ile kazi Mungu anaifanya ndani yako ni kwa nini? Wakati nilikuwa naomba wiki hii kwa sababu ya hii event, Mungu akaniambia unahudumia watu katika ile kanisa, lakini wengi wali backslide in their heart without knowing. Na wengine wanafikiria wako kwa kazi ya Mungu, lakini walirudi nyuma. As we share the word of God, ni wakati wako ujitafakari, maana and you are not ready to put your things right with God, it is not okay, because kanisa itanyakuliwa na wewe utabaki nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tutoke from our backslidiness. Kanisa limerudi nyuma. Where are the works of the Holy Spirit? Matendo ya Roho Mtakatifu yako wapi? Yako wapi matendo ya Injili? Yako wapi matendo ya utakatifu wa Mungu? Yako wapi matendo ya Mungu aliye hai? Naomba anayepeana microphone apeane kwa pastor. Kama ni pastor kidogo uko na microphone, please read for us. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, not Matendo ya Mitume but Matthew chapter 16 verses 13.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake, akasema, watu unena mwana wa Adamu
Akauliza wanafunzi wake, akasema, watu unena mwana wa Adamu ni nani?
kuwa ni nani? Wakasema wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Elija, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye juu mbinguni.
Ndio, Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Natumia Kiswahili ili tuende haraka. Maandiko inasema Yesu akaenda kutembea kama vile tumetembea leo. Na alipoenda mahali, hakuenda Jerusalem, hakuenda Bethania, alienda Kaisarea Filipi. Na kamuji kale kalikuwa kamuji ka watu wasomi. Sema amina. Mi am a theologian scholar. Na ninaendelea kustudy more kwa sababu neno la Mungu linafaa kuwa na kufahamika, kuelezea vizuri na kufafanua vizuri. Si useme amina. So the city and many theologians and Bible scholars. Na alipofika mji ule, the theologians of the time walikuwa na mambo walikuwa wanaulizana. Theologians of the time walikuwa wana madebate, wanaongea juu ya Yesu. Si useme amina. Haleluya. Na Yesu alipofika mji ule, he was also a man who commanded the crowd. He was a man who was listening to the crowd. Haleluya. Hakajua ya kwamba kile watu hawa walikuwa wanataka. Na ndipo maandiko inasema akiwa kwa mkutano hadharani, akauliza swali. Akauliza watu, jameni, watu wa mji wa Kaisarea Filipi, mnasema mwana wa Mungu ni nani? Mnasema huyu Yesu ni nani? Sema amina. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema pale katika ile kusanyiko kulikuwa na watu wasomi na watu ambao ni wale philosophers na watu walikuwa Judaism, walikuwa wanajua elimu ya Kiyahudi. Maandiko inasema mmoja akainua mkono akasema, wewe unafanana na Yeremia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akainua mkono, askora, akamwambia wewe unafanana na Yohana Mbatizaji. Matendo yako ukifanya injili yako ni kama Yohana Mbatizaji. Wengine wakamwambia wewe unafanana na Elijah. Maana sometimes the miracles that you are doing, the miracles that are accompanying your gospel, it is unique. Injili inayofanyika ni very unique. Akasema wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii wa kale hali waliokufa amefufuka. Bwana asifiwe sana. Debate ikaanza. Sema amina. Mwambie karibu kwa debate.
Debate ikaanza, wakaanza kuongea, wakaanza kuzungumza. Let me tell you one thing, all of this generation walikuwa na backing ground ya kuelewa mahali pametoka. Listen to me, kanisa la Kristo, hakuna vile utaweza kwenda mbele bila kujua where you are coming from, without knowing your backing ground. Sema amina. Ni lazima ujue unatoka wapi. Wewe umetoka kwa watu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Waliosema yeye ni Yohana Mbatizaji, kizazi cha wakati ule waliojua Yohana Mbatizaji, he was a non-nonsense man. Why? Maandiko inasema Yohana alikuwa anahubiri injili ya toba, alikuwa anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Akasema kila milima itakatwa na kila mabonde yatafunikwa. Akasema kila mwanadamu ataona uso wa Bwana. Sema amina. Waliosema Yesu ni Yohana Mbatizaji hawakuwa mbali, lakini Yesu hakuwa Yohana Mbatizaji. Si useme amina. Halo. Kuna watu mpaka sasa wanasema wanajua Pastor Gitonga, but you don't know Pastor Gitonga. Hamumjui. Amen. Bwana asifiwe sana. Eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haumjui. Unajua tunaenda kwa Yesu ambaye alikuwako dunia hii more than 2000 years back, na hukumkuta, na wengine mpaka saa hii hawajajua jinsi ya kuji-identify na huyo Yesu. Wapendwa, kanisa la Kristo limebakia tu mahali ya kuongeanga habari yake, lakini yeye mwenyewe hawajajiunganisha na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. I say praise the Lord. Hallelujah. Watu wengi wanaji-identify na yeye, lakini hawajamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ya Mungu yanasema, wengine wakasema, "Huyu ni Elijah." Why? Kwa nini watu wanamuitanisha huyu jamaa na watu wa viwango? Kwa nini wanatafutana na huyu mtu awe a man of caliber, mtu wa kiwango cha juu? Wakasema huyu, respect. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba wakasema ni Elia. Kwa nini Elia? Wale generation ilikuwa kule Kaisaria Filipi, walioona Elia, waliosikia habari za Elia, he was a man. Wakati Israeli wamefika into a double position, wamekuwa na nia mbili, walikuwa wanatafuta mtu angeleta neno la prophetic lingewaleta mahali pamoja. So wakisema ni Elia, hawakuwa mbali, lakini bado Yesu hakuwa Elia. Si useme amina. Haleluya. Nasema haleluya. Baada ya hapo, akaenda tena akasema, "Wewe ni Jeremiah." Why Jeremiah? Wale wasomi walikuwa wamefanya research, wakajua Jeremiah chapter 5, chapter 1 verses 5, Mungu aliongea na Jeremiah, akamwambia, "Hata kabla hujazaliwa, ukiwa katika tumbo la mama yako, nalikujua." Watu tulio nao katika nyumba hii, unaweza kuwaona, they are not of your equal. They are not of your age. They are not of your caliber. Ni watu wamepitishwa na Mungu. Si upigie Bwana Yesu makofi. Hawa ni watu wamepitishwa viwango na Mungu. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Jeremiah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema huyu anafanana na huyu Elijah. Jeremiah hapana. Jeremiah kwa nini? Maana huyu mtu origin yake ilijulikana na capacity Jeremiah alibeba haikuwa rahisi. Hata wakati Jeremiah is one of the prophet aliyechaguliwa akiwa mdogo na akaargue na Mungu. Sema amina. Unajua kuna watu hapa walioitwa wengi sana hapa, lakini wengi wamebaki katika uwanja wa kuargue with God. They are still arguing. Ha, Mungu unaniita, niko na nini? Ha, Mungu unaniita, si ungeita ule pastor ako pale. Hai, they are still arguing. Jeremiah was a arguing prophet. Anamwambia Mungu, "Hapana, mimi hata sija make a decision. When I grow up, nitakuwa nini? Have not made a decision. Please God, excuse me." Sema amina. Hey, hallelujah. Nasema hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Pastor anakukaribia na kuambia, "Ah, nataka uwe mzee wa kanisa, ndugu yetu David." Anasema, "Hey, pastor, unaongea nini? Mzee wa kanisa? Hey, tafadhali tu niache tu nikaange pale nyuma, niwe mtu tu wa kawaida tu, I'm okay." Bwana asifiwe sana. Those are Jeremiahs. Lakini unajua nini? Tumesoma kule katika shuleni, unaambiwa wale watu hukataa wito, hao ndio wanatakikananga. Sema amina. Siku moja Yesu akipita, akakutana na mtu akamwambia, "Ha, Yesu, niambie nikufuate, niambie tuende pamoja naye na nitaenda." Yesu akamgeukia akamwambia, "We, mwambie mwenzako, we, mwambie mbweha wako na mashimo, hata ndege wa angani wako na viota, lakini wewe nikikuangalia, wewe unataka." Imagine, mwenye anataka, mwenye anataka aende akatumike. Yesu alimwambia, mbweha wako na mashimo, ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Mungu ndani ya mioyo yao hana nafasi. Those are the kind of the people, they are too many. Wana vile wanaweza tumika, lakini ndani ya mioyo yao Yesu hayupo.
Ndio.
Mwenye anaitana wito hayuko. That is why anakuta huyu. Mwathamo huwanga naangalia Pastor Gitonga anacheka. Aliniambia siku moja, akaniambia, "Mimi pastor, mimi sijaitwa kuestablish kanisa." Nikamwambia, "Pastor, unajua siku moja," hey! Akaniambia, "Pastor, wacha hiyo maneno. Mimi tutaandamana naye, nitakusupport tufanye kazi, lakini mambo ya kufungua kanisa." Ni wewe ulisema hivyo ama ninaongeza? Sio sahi. Sio sahi. Sifanyi sahi. Nikamwambia, "Pastor, time is coming. Time is, and the time is, time is, time is." Hallelujah. And because the time is now, sasa Mungu ameamua kumtumia. Welcome, Apostle Muthama. God bless you. Muthamia. God bless you. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Wengine wakasema, "He appears like one of the old prophets who died and he has come back to accomplish what he did not finish." Sema amina. Inaonekana ni hivyo. Naye akasema, "Hapana, sio hivyo. Huyu ambaye anakuja ni mtu hatari." Bwana asifiwe sana. Na ndipo Yesu alipokata the audience, akajua kile wanasema, akasema, Yesu alisema maneno haya. Haleluya. Amina. Akageukia wanafunzi wake. Akageukia leaders. Akageukia leaders. Turn to a leader around you. Geukia kiongozi aliye karibu na mwambie, "Do you know? Do you know Jesus?" Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Halo? Nasema halo. Do you know Jesus? Yesu alipogeukia viongozi akauliza, "Na nyinyi tumekuwa pamoja na wewe Petero, uliona nikimultiply samaki mbili zikakuwa nyingi, watu wakakula jangwani. Uliona mikate tano tu ilikulwa na watu 60,000 na ikabakia vikapu 12. Whom do you say am I?" Haleluya. Akageukia Juda, akamwambia, "Wewe Juda, tumekuwa na wewe, ndiye treasurer. Eh? Kuna siku hata sikuwa na pesa ya kutoa ushuru na nikatumana pale baharini, akashika samaki moja, akatoa pesa, akalipa ushuru wetu wote. Whom do you say am I?" Sema amina. Unasema mimi ni nani? Muuliza mwenzako, unasema Yesu ni nani wewe? Kero, unasemanga huyu Yesu ni nani? Najua mahali umepitia, lakini unasemanga yeye ni nani? Who is Jesus in your life? Unajua kuna watu wamejua Jesus. Hey, fundi wa mbao, carpenter, mwana wewe. Hey. Kuna watu tunajua Yesu ni nani na tunajua mahali ametutoa. Sema amina. Mambo ya fundi wa mbao, mambo ya carpenter, hebu weka kando. This we carry is more than a carpenter. This is more than a carpentry work. Hallelujah. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo mmoja katika wanafunzi wa Yesu akainua mkono, akasema, "Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye juu sana." Akaambiwa, "Petero Bar-Yona, Petero Bar-Yona, pay attention to me." Akaambiwa, "Petero Bar-John, sio mwili na damu wamekufunulia mambo haya, bali ni Mungu aliye juu mbinguni." Akamwambia, "Wewe ndiye Petro." Petro means small stones. Wewe ndiye Petro, small stones.
Hapa kwa hii kanisa tuko na small stones. You are one of the small stones.
Yes.
Si useme amina.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Intercessory is a small stone.
Hallelujah.
Wainjilisti the small stones.
Amina.
Wapiga vyombo hawa ni small stones.
Amina.
Wanaitwa Petros. Hallelujah.
Amen.
Lakini akamwambia, juu ya huu mwamba ambao ni mimi Kristo umetambua, nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu wala malango ya kuzimu haitalitikiza. Si useme amina.
Amen.
Kanisa ambalo Kristo amejenga hapa Mlolongo, yani Christ Lion of Judah Embassy and Revival Ministry, hata milango ya kuzimu haitalitikiza. Hata milango ya mandevil worship haitalitingiza. Hata milango ya wachawi haitalitingiza. Hata milango ya wabaya haitalitingiza. Si useme amina. Maandiko inasema nini? Akamwambia Petro, juu ya yote nimekupatia funguo. Sema amina. Nimekupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Chochote utafungua hapa duniani, hata mbinguni kitafunguliwa. Mtumishi wa Mungu, umepewa funguo. Funguo za ufalme wa mbinguni. Na hata manabii wameconfirm. Sio huku utafungua peke yake, utafungua mpaka mataifa. Sema amina. Akasema, nimekupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Chochote utafungua hapa, kuanzia wapi? Kuanzia wapi? Unajua lazima uwe na foundation, lazima uwe na genesis, lazima uwe na mahali unaanza. Chochote utafungua hapa, hapa hii dunia ya Mlolongo phase 2, hapa umefungua, hata kule mbinguni na Ulaya wote itafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Namaliza. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nani atapokea huu ufunguo? Nani atapokea hizi funguo? Maana Yesu alisema, akamwambia Petero, umepokea sasa funguo za ufalme wa mbinguni. Utafungua wale watu waliofinyiliwa watainuka. Utafungua wamama wanaotaka kuanzia biashara za kimataifa watafungua. Si useme amen. Halo. Funguo za ufalme wa mbinguni. Akasema, hey, kile utafungua hapa hata mbinguni kitafunguliwa. Si useme amina. Lakini hamjaanza kufungua. Nyinyi funguo mmepewa. Wapendwa, kama kanisa lingejielewa, pastor already ameshafungua area kubwa. Nawe kama kanisa umepewa nafasi ya kufungua. Fungua your area. Fungua mambo yako, utakuta hii kanisa litaenda mbali. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. So akamwambia ya kwamba nimekupatia funguo. Funguo ni nini? Funguo ni mamlaka. Sema amina. Kuna mfanya biashara kwamba anafanya biashara lakini hajawahi pewa funguo. Biashara unayo, hata unakula matunda na unafurahi, lakini funguo hauna. That is why unaonanga baada ya miaka 2, miezi 3, miezi 4, kazi ile inarudi chini, maana huna funguo. Sema amina. Lakini kama utakabidhiwa funguo, yale utafungua Bwana Mungu atayafungua. Si useme amina. Yale utayafungua Yesu atayafungua. Hata nyinyi wapiga vyombo, msitupigie vyombo hapa tufurahi na nyinyi mkate, hata nyinyi mfunguliwe milango yenu. Si useme amina. Haleluya. Nimegeuka kwa nasema hata nyinyi mfunguliwe milango yenu. Si useme amina. Ndiposa mnapo support kazi ya Mungu, Mungu anaonekana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapo wangekuwa wameenda mbali, lakini walikataa wokovu. Wokovu uliletwa kwako ukaukataa. Labda wokovu uko na mke wako, lakini we kama baba uliukataa. Labda wokovu uko na mume wako, lakini we kama mama ulikataa. Funguo ya wokovu ikiingia mahali inaleta mabadiliko. Si useme amina. Kamwambia Petro, nimekupatia funguo. Kile utafungua hapa duniani, hata mbinguni kimefunguliwa. Ndugu zetu wa Kaadho waliposikia Petro ndiye amepewa funguo, wakati Petro alikufa, maana alikuwa on the mission to kule Italy, alikuwa pande za huko Rome akipiga injili. Wakati Petro alikufa, walipigania mwili wake sana, wakauchukua wakaenda wakazika pale Vatican. Ndiposa ati kanisa sasa lao liwe limewekwa kwa misingi ya Kristo. Yesu hakurefer to Peter, Alisema yeye ndiye Petros, to small stone, tumawe tundogo. Lakini akasema yeye sasa aliye the rock, juu ya mwamba Kristo, akasema atalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalitikisa. Kanisa la Kirumi limetikiswa mara ngapi? Kanisa za dunia hizi zimetikiswa mara ngapi? Lakini kanisa lililojengwa kwa misingi ya Kristo, it is unshakable. It is unbeatable. It is unbwongable. It is unmovable. That is a church. That is a movement. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa Bwana Mungu anatenda makubwa katikati yetu. Anatenda mambo ya ajabu miongoni mwetu. Kuna vitu vinafanyika. Geukia mwenzako mwambie, there are things that are happening spiritually. Maana kabla mambo hayajatendeka physically, it first of all begin in the spiritual world. Si useme amina. Lakini shida tulio nao, nani atatap kwa frequencies za kiroho? Haleluya. Watu wengi wanatapianga frequencies za hapa chini. Unajua kama zamani zile tulikuwa na redio nyingi sana. Walikuwa na KBC, walikuwa na zingine. Lakini zingine ulikuwa unasikia zinashikanga tu hapa Thika, haiwezi fika kule kwetu Meru. Kwa sababu frequency zake ni ndogo. Bwana asifiwe sana. Wewe umeitwa na Mungu, tap the higher frequencies. Yaani gusa laini za juu. Gusa laini za upako wa juu ili ubadilishie watu mambo. Wakati kuhani ameletwa mahali kama hapa, amekuwa general, ni general wa Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nilisikia Pastor Nyaga, my friend, ni rafiki yangu sana. Wanga tunaongea na tunacheka sana. Akatoa ushuhuda hapa na akasema, mnaponiona hapa mimi ndiye Nyaga. Na huyu Pastor Gitonga mnamuona ndiye mdogo kwangu, ndiye mdogo wangu. That is very true, undisputable, Pastor Nyaga. But right now, God has raised a general. Amen. God has raised a general. Because he's a general in this area to convert this place to a great place. Hata mimi nikikuja, sikujangi nitawale, nakuja chini ya general. Si useme amina. Unajua mageneral sisi tunaelewanangwa na ranks. Mwambie mwenzako ranks. Yeye namuelewa kwa rangi yake, na yeye ananielewa kwa rangi yangu. Si useme amina. Na kazi ya Mungu inaendelea. Si useme amina. Ninaomba kama vile my dear wife amegusa vipande vingi vingi, akagusa intercessor, akagusa wainjilisti, akagusa viongozi, akasema yote na sitayarudia. Nasema ya kwamba kila mmoja, kila mmoja akafanye kazi ya Mungu pasipo kusukumwa, pasipo kuharakishwa, pasipo kuteswa, pasipo kuhangaishwa. Si useme amina. Umeitwa ufanye kazi ya Mungu na ufanye bila mzaha. Kazi ya Bwana. Si unaona hapo umesukumwa, hata kuimba umeshindwa. Kazi ya Bwana ifanywe nini? Ifanywe kwa moyo. Be determined. In season and out of season, do the work of the gospel. Sema amina. Ranka ya ndugu yetu Pastor Nyaga iko, lakini tukifika hapa sasa kwa injili, ai, hii ranga sasa ni general mwingine amepewa nafasi. Kama vile uko general kule Chuka, kule Igamba Ng'ombe huko, huyu sasa ni general maeneo haya. Ndiye kusema, sema amina. Si useme amen. Na yeye ndiye kusema kwa sababu gani? He knows nani alimuita. So swali lilikuwa rahisi. Who is Pastor Gitonga? Si useme amina. Yeye ni nani? Ngoja, yeye ni nani? Kanisa nauliza, who is Pastor Gitonga? Unajua usipojua mtu, hautaweza kujua mahali utaingilia. It's not one of your equal. It's not a workmate. Pastor, kuna ndugu yetu anaitwa Newton, my son. Now, Pastor Gitonga is not your workmate. Hiyo ni huko ni kwingine. Lakini now, God has raised a general. Sema amina. Na general anapoinuliwa, anapewa what it takes, ndiposa akapeleke injili. Na injili ikaconvert mataifa. Sema amina. Hadi kipindi kingine kijacho, neno litaendelea. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Nimefika hapo kwa sababu hata tuhubiri masaa ngapi hatutaweza kumaliza, maana it is sweet and it is good. Sema amina. Sasa nataka kuuliza, tusimame mbele za Bwana ndiposa tumalize ibada sasa officially. Uko hapo, unajua ndani ya moyo wako kuna vile umeenda safari ukasikia umeanza kukengeuka, umeanza kuangalia nyuma. Ulikuwa unaomba, sasa maombi yameisha. Ulikuwa unapeleka injili, sasa umevivia. Ulikuwa unaenda vizuri spiritually, lakini kuna mahali sasa umekwama. Wakati umefika sasa, Mungu akakutendee. Tuinulie Mungu mikono as a sign of surrender. Nataka sasa twende ndani ya spirit. Kabosha taya babosha ragamazika ribabosha ratagama ya zoka tayando. Inua mikono yako vizuri, ambia Bwana Mungu, ninajijua ya kwamba umeniita, umenifanya mwana, umenifanya mtoto wa ufalme wako, umenifanya mwana wa ufalme wako, umenifanya mwana wa ufalme wako. Shabakatarina uko hapo unasema, nahitaji nguvu mpya nikapeleke injili, nahitaji nguvu mpya Yesu akanitume akanipeleke mahali pa sawa, mahali pa utumishi, katika utumishi wa wakina mama nahitaji nguvu mpya, katika utumishi wa vijana nahitaji nguvu mpya, katika utumishi wa wababa nahitaji nguvu mpya. Ukabosha taya baganda ragamazika babosha taya. Baba, naomba leo kuna watu, naona watu watano hapa ambao wako tayari na nguvu ya Mungu inawakalia, nguvu ya Mungu inawatembelea. Kuna kiwango wanapelekwa spiritual, kuna kiwango wanapelekwa spiritual. Ni watano. Baba, nakuomba leo kwa jina la Yesu, hawa watu watano, pita mahali walipo, pita kwa hizo viti, tenga hawa watano, hawa watano, rapagamazika rapagamaganda, pita mahali walipo, watie kukimbia hawa watano,
Katika jina la Yesu.
Ndio hiyo kibali,
Katika jina la Yesu.
Unasikia mikono inawaka moto, unasikia mwili wako umewaka moto. Ni yeye anatembea, ni yeye anatembea, ni yeye anatembea. Baba tembea, baba baba shatata rakasharabagano ribababostataya repeketebokosata rakashatakabagaya ribabakazikata. Ndio hiyo inashika fire, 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 fire of God, fire of God. Nilisema uinue mikono, unakaa tu mtu hapa uelewi. Neema ya Mungu inagusa watu, ndio hiyo imeanza kugusa wengine, wameanza kunena kwa lugha, wengine wameanza kusikia the fire inawainua kiwango. Rapagamagamaga adogamazikata. Baba tembea, tembelea huyo, tembelea huyo Baba, achilia kibali, achilia neema, achilia ushindi kuanzia leo Baba, matendo makuu ya Mungu yatatendeka katika madhabahu haya, matendo makuu ya Mungu yatafanyika juu ya madhabahu haya. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea. Shakabagamagayana rigamazikaraboshataya, hiyo hiyo nguvu, touch, waguze Baba, waguze Yawe, waguze Jehova. Repekete rebobobosa rakatagamagamazikamabondia ribrababazokarina mayato ragamazikababoshataya. Uko hapo, uko mgonjwa, unahitaji Mungu akuguse. Wewe uko mgonjwa, unahitaji mkono wa Mungu. Kuja hapa mbele sasa, Bwana atakuponya, Bwana atakugusa. Uponyaji unaingia ndani ya mwili wako, afya inaingia ndani ya nyama zako. Uko hapo, unasikia mwili wako hauko sawa. The word of God is the healing. The word of God is healing. It is going to heal your life. Jesus, we love you. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Shakatababosha. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Shatabarabagama shata. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Shalom. You are Yahweh. Alpha and Omega. Raboshataya baboska. You are Yahweh. Alpha and Omega. Yes, Lord. Jehovah, I declare today in the name of Jesus, from this altar, there will be healing, there will be redemption, there will be deliverance, there will be salvation. People will be redeemed from the plans of the enemy. Mlolongo will be saved from this altar. They will be saved from this altar. In the name of Jesus, I declare that from this altar hakutazawa mapooza. Kutoka kwa hii madhabahu hakuna kuzaa mapooza, hakuna kuzaa maikaboda, hakuna kuzaa mateso na maumivu na uchungu. Katika hii madhabahu kutazaliwa favor, grace, anointing, redemption. Kaboshataya. Jehova, kuanzia leo atakayepingana kinyume na mtumishi wako atakuwa amepingana na wewe, atakuwa amepingana na uwezo wako na mamlaka yako. Atakayepingana na madhabahu haya hatapingana na wewe. Baba, nakuomba leo, wacha tukosekane, nawe Mungu ukaonekane. Wacha tukosekane, nawe Mungu ukaonekane. Wacha tukosekane, wewe Mungu uonekane. Wacha tupungue, wewe Mungu ukapate kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza kuanzia leo from this pulpit, wakati wowote mtumishi wako atasimama in this arena akihudumia kanisa, akihudumia watu, akihudumia mataifa, wataokolewa, watafunguliwa, watapona magonjwa, watafunguliwa vifungo. Walioandikiwa premature death, vifungo vya premature death vitaondoka. Walioandikiwa roho ya umaskini, roho ya umaskini itakatika. Na kuanzia leo Baba, tuna declare the faithfulness of God upon this altar. And now in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Jesus. Nahitaji mikono yenu sasa. Shabakata yabayata. Jehovah God, from these hands there will be greatness. From these hands there will be greatness. From those hands, kwa hiyo mikono, kwa hiyo mikono kutakuwa na greatness. Kwa hiyo mikono kutakuwa na kufanya ishara. Rabagabagaba. Katika hiyo mikono watainua viwango, watainua watumishi wa viwango vya juu, watainua watumishi wa viwango vya juu. Kwa jina la Yesu.
Tegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea Yesu.
From now, from now, in the name of Jesus. Kwa hii madhabahu umeinulia Mungu, itakuwa madhabahu ya kuinua vizazi mingi. Kwa hii mnasema amina. Kwa hii madhabahu umeinulia Mungu hapa verse 2, itakuwa ya kuvunja makabila za watu, watageukia Mungu. Katika hii madhabahu, uwanja huu umemilikiwa na Mungu. Katika hii madhabahu, uwanja huu umemilikiwa na Mungu, ya kwamba itakuwa the center of healing, itakuwa the center of the gospel. The gospel you spread over Mlolongo like fire, like a burning fire in the bush. Moto utafika mbali na Mungu ataonekana. Na kwa jina la Yesu, kwa kuwa mafuta ya upako yako juu ya mikono yao, yeyote watawekelea mikono juu ya maisha yao atapona, atafunguliwa na atainuliwa. Kwa jina la Yesu twaomba na hata na kushukuru. Kanisa sema amina.
Amen.
Hokaboshataya. Madhabahu haikuangi na nguvu bila resources. Ingia kwa mkono wako tuweze kuambia madhabahu itapata resources. Madhabahu itapata resources. Ingia kwa mfuko wako in the name of Jesus. Nasema ingia tu kwa mfuko wako. Madhabahu inapatanga nguvu ikipewa resources za kutembea nayo. Hiyo unakuja nayo tu, hiyo ndio inafungua mambo yako. Unakuja unarusha huku kwa hii madhabahu. Ambia Mungu hii madhabahu itapokea resources. Anza, anza, anza in the name of Jesus. Riba shabahataya. Babaya. Kuja na yako, kuja na yako, kuja na yako. Wewe unatupa mahali, unasema in this altar there will be resources. Na katika maisha yangu kutakuwa na resources. Hii ni wewe unajiunganisha madhabahu yako na upako na nguvu za Mungu. Inua yako sasa, inua yako. Haya, kuja nayo sasa, kuja nayo. Unapoinua kuja nayo, kuja nayo. Inaongea, inanena kwa jina la Yesu. Hii nyumba ya Mungu haitakaukiwa na pesa. In the name of Jesus. Unaweka kila moja kuja gusa madhabahu ikafanye greatness. Gusa madhabahu ikafanye mambo makuu. Gusa madhabahu. Wale ambao wanaomba watoto, wanaomba kuwa na kizazi, wanaomba kuwa na watoto, wanapojiunganisha na hii madhabahu, vizazi vyao vitaongezeka, vizazi vyao vitapona. Walio na biashara zinazosuasua, biashara zao zitainuka. Kushataya, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Sadaka yako ina neno ikiwa kwa madhabahu, sadaka yako ina neno ikiwa kwa madhabahu, sadaka yako ina neno ikiwa kwa madhabahu, sadaka yako ina neno ikiwa kwa madhabahu. Hapo ndipo Suleimani alifika, akatamka katika Mambo ya Nyakati mlango wake wa 7 mstari wa 12 mpaka 15, akasema kama Mungu hatafunga mbingu kusiwe na mvua Mlolongo, watu wake Mungu ameitwa kwa jina lake, watakapojinyenyekea wamwite Mungu kwa madhabahu, wamwite Mungu kwa hii madhabahu, Mungu atasikia kutoka mbinguni na mvua ya Mlolongo itaachiliwa. Kama kutakuwa na roho ya usherati ama uzinzi na kalio katika mji huu, watu wake Mungu watakapoinua mikono kwa hii madhabahu, madhabahu itanena, madhabahu itaongea, madhabahu itazungumza, madhabahu itaponya, madhabahu itainua. Akasema ya kwamba macho yake yatakuwa hapa na masikio yake Mungu yatakuwa hapa. Sasa Mungu wangu, in the name of Jesus, as I have knelt in this altar, Any other time, any other day, your servant will come with a gratitude, with a prayer, with a pain. You hear in this place. You hear his prayer. When you kneel down this altar, whatever you be the case, God will answer. Mungu utajibu na utafanya mapenzi yako yathibitike. Na kuanzia leo hakutakuwa kuzaa mapooza, hakutakuwa maikapo in this ministry. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And the whole church say, Amen. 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 May God Almighty bless you. May God Almighty visit your family. May God shine his face upon you. Whatever was a trouble in your heart, may God visit it now. Whatever is your heart desire, may God visit you in a mighty way. God bless you. God increase you. God bless this altar. May God increase this altar. Watumishi wa kiume, wa kike, vijana na watoto watafurika kwa kanisa. In Jesus' name.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigeregere. We thank God. First section is up. So we want to end up with a second section ambayo tunaipeleka kwa haraka sana ndiposa tukaweze kuwa na time ya kuenjoy our meal. Madhabahu kwa kufunguliwa mlango mara ya kwanza imeweza kuwatengenezea kitu mzuri, tutakula pamoja. Kwa hivyo don't rush. Amen.